Nisikilize, mimi ninachotaka, nataka pesa yangu. Wanihangaisha tu.
Mimi sikulipi. Na mimi sikulipi.
Unilipe, subiri. Tulia, mimi nakwambia nisikilize.
Mimi sikulipi la.
Kama unili mimi nakwambia nitadai haki yangu hata kama utaniua. Milioni 3 utazilipa. Subiri ndugu yangu, nilipata hili hiyo hili ndo nalo ringia.
Mjomba, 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 Makame napigwa huko.
Wapi?
Huko.
Oya, oya. Oya, hebu tulia, hebu tulia. Oya, hebu tulia kwanza, hebu tulia. Nini?
Subiri rafiki yangu.
Hebu acha kugombana sasa, mnagombana kitu gani? Shida nini? Hebu sema ni tatizo nini?
Ongea na jamaa yako mshikaji. Nitakuvunja. Mimi nitamvunja mimi.
Niache, niache.
Baba, hebu ondoka. Hebu nenda zako.
Wewe una bahati sana wewe. Ningekuonyesha leo.
Ndugu yangu, tatizo nini?
Baba nisikilize, yule mimi namdai milioni 3. Ndugu yangu nimemkopesha. Alikuja shingo kailaza nusura ianguke. Bwana nikopeshe pesa, mimi nikaliuza kabati langu la mahari la milango 12. Mpaka leo hii imenishinda mimi kuoa. Halafu nishamkopesha ananichupa chupa, ananikimbia huku na huku, msikiti kauhama. Mimi nakwambia hapa nataka niende kituoni, maana kituoni nimeenda kila siku mimi naripoti. Kunaenda narudi, naenda narudi kama nafanya biashara ya uji. Kwa ndugu yangu hapa mimi nadai haki yangu.
Sasa nisikilize kitu kimoja ndugu yangu. Huna haja ya kupigana wala huna haja ya kugombana. Na tusijaribu kabisa kutumia sheria mikononi mwetu. Hilo ni tatizo.
Ndio.
Umenifahamu? Mbona watetezi wa swala hili wapo muda mrefu tu?
Watetezi ndio nani hao kwanza?
IRA.
Kwa hiyo baba mimi nitoke hapa mpaka Irani. Hiyo si nauli ya ndege tu. Kwa hiyo baba sasa elimu yako kupeleka vibaya.
Simaanishi hivyo ndugu yangu. IRA ni kampuni yenye kusimamia madeni sugu yaliyoshindikana kwa muda mrefu sana kama hili. Ukienda tu hakikisha kwamba haki zako kwa muda mfupi sana unazipata. Na yule kama ana deni lako unamdai milioni 3, mbona ni rahisi sana kufanikiwa na kupata haki zako.
Kwa hiyo baba yule atatoa pesa zangu.
Asitoe vipi?
Sasa ndugu yangu iko wapi?
Hawa wako Kisonge Mnarani pale. Ukiulizia tu unataka kampuni yenye kudai madeni basi umefika. Hapo utaongozwa, kila kitu utaelekezwa na haki yako utaipata. Huna haja kufanya haya yote.
Huyu mpumbavu ananihangaisha tu kila siku. Baba, mimi naenda huko na wa.
Tangazo hili limeletwa kwenu na kampuni ya kudai madeni Zanzibar, IRA.